Bwana Ally, tuanze na majina yako kamili.
Bwana, naitwa kwa jina naitwa Ally Salim Ngwando, ni bondia wa ngumi za kulipwa kazi.
Katika usiku wa kisasi unapanda na Hamidu Kwata. Maandalizi yako mpaka sasa yamefikia katika asilimia ngapi?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, maandalizi yangu bado yanaendelea vizuri na hapo vizuri, na namuomba Mwenyezi Mungu anijalie pumzi mpaka siku hiyo nifike nifanye kazi vizuri.
Imani kubwa watu wanategemea kile ambacho likionyesha kwa James Kibazange ndicho hiko hiko ambacho kitaonekana katika usiku wa kisasi na Hamidu Kwata.
Yani nilipoishia mimi ndo ninapoendelea. Nimeishia kwa James Kibazange, kaja Hamidu Kwata nitaendelea naye. Yani kila ninavyokuwa ndio hivyo hivyo.
Mashabiki watarajie.
Sio bondia wa masiara. Yani ajiandae na Ally Ngwando yule aliokuwa na draw naye mara mbili nzima. Sio Ally Ngwando huyo sasa hivi. Sababu maisha yanaendelea na maisha kila siku yanabadilika, na nimejiandaa vizuri na ninazidi kujiandaa. Yani asichukulie poa. Bwana Hamidu Kwata, jiandae, kazi unayo.
Jina anaitwa Shomari Salum Pendeza. Maandalizi tunajiandaa vizuri na na uhakika Hamidu Kwata tutampiga kistaili yoyote, iwe KO au kwa point. Tutampiga kimashabiki na tutampiga kimchezo wenyewe.
Mashabiki nasikia watu wengi wanasema.
Si hatuna hizo shughuli, tunamwamini Mwenyezi Mungu.
Neno moja kwa Hamidu.
Hamidu Kwata unaelewa, sio mara moja au mara mbili, washatoa sana pacha. Ili safari hii na kupiga vizuri tu bila wasiwasi.
Bwana, mimi naitwa Sausi Delima, mimi ni baba yake mdogo Ally Ngwando, alafu mimi ni msemaji wa timu Ally Ngwando. Kwanza sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu, bondia katrain mazoezi vizuri na sasa hivi yuko tofauti na mwanzo. Zile draw alizokuwa anazipata asitarajie tena. Sasa hivi sisi kuna kitu tumekiandaa, kwa sababu kabla ya kuchukua mkanda kwa James Kibazange tulikuwa tuna kazi kidogo tulikuwa tunaifanya ya kutengeneza kabati la kuhifadhia mikanda. Kwa hiyo sasa hivi tunahitaji mikanda mingi sana, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunawashukuru Peak Time Promotion watuletee mikanda. Sisi kabati letu ni kubwa, tutahifadhi mikanda ya kutosha, na tunawaomba watu wa Manzese kwa sababu hii ni dabi. Tushatoa naye draw mara mbili na draw zenyewe zote zilikuwa tunampiga, lakini hatuwezi kulalamikia waamuzi kwa sababu waamuzi ndio final match. Ila kiufupi ni kwamba sasa hivi tumetrain vya kutosha, tunamchezea vibaya vibaya, na tutakachomfanya yani ajiandae.